Naam, ni matumaini yangu hujambo na ubuheri wa afya mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu tena hii leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi, na sasa ni kipengele cha pili cha Jahara, sehemu ambayo tunaangazia mada mbalimbali ambazo zinailenga jamii moja kwa moja kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusu afya, uchumi, siasa na masuala yanayoilenga jamii. Mimi naitwa Onesmo Milanzi, lakini leo sipo peke yangu hapa, kama unavyoona nipo na wageni wawili. Nipo na Emmanuel Wiso ambaye yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya Foundation for Community Care, kwa kifupi inafahamika kama FCC, lakini pia nipo na Agustino Wiso ambaye yeye ni project manager wa taasisi hiyo ya Foundation for Community Care. Leo tutakuwa hapa tukiangazia mchango wa taasisi binafsi katika kukabiliana na tatizo la afya ya akili. Bila shaka mtazamaji utakuwa na mengi sana ya kujifunza katika Jahara kwa siku hii ya leo. Ungana nasi kuanzia sasa tunapokwenda kuanza mpaka pale tutakapofika tamati ya Jahara kwa siku hii ya leo. Karibuni sana jamani.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana katika Jahara kwa siku hii ya leo. Msikilizaji ana hamu kubwa ya kujua tunazungumza nini. Tayari tumekwisha mjuza kwamba leo tunazungumza mchango wa taasisi binafsi katika kukabiliana na tatizo la afya ya akili. Bila shaka tatizo la afya ya akili limekuwa kubwa sana siku hizi, na uelewa wa watu pengine bado ni mdogo.
Yeah.
Wengine wanakuwa wanafikiria kwamba afya ya akili labda ni mawazo tu anayokuwa nayo mtu. Wengine wanafikiria labda afya ya akili ni ugonjwa kabisa, mtu analazwa hospitali. Labda tuanzie hapo kwanza. Nini hasa maana ya au tatizo la afya ya akili? Tukianza kwako Emmanuel Wiso.
Tatizo la afya ya akili ni tuseme tunaweza tukaangalia afya ya akili ni nini kwanza, ndo kwenye maana hiyo hiyo ambayo tunaweza tukaidiscuss kwanza. Yes. Afya ya akili imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa jamii leo. Asilimia kubwa sana ya watu wote ambao unawaona, watu wengi sana wanakabiliana na tatizo hili la afya ya akili. Na afya ya akili sio lazima tu, sio tu kwa wale watu ambao wamechanganyikiwa tu, ambao ni tunasema wamefika kwenye ile level ya kuwa kichaa, lakini hata mtu mwenye akili timamu unaweza ukawa na tatizo la afya ya akili kwa sababu ya changamoto ambazo za maisha tunazokutana nazo. Kwa hiyo inapelekea msongo wa mawazo. Yes, kwa hiyo afya ya akili tatizo lake ni msongo wa mawazo, lakini sio tu moja. Kuna matatizo mengi, kuna kutumia vilevi ambavyo vinakupelekea kuathiri akili, unajikuta unafanya mambo ambayo ni tofauti na mtu anavyotakiwa kufanya. Yes, kwa hiyo afya ya akili inakuwa na sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mtu kujikuta uko katika hali hiyo ya kuwa kwenye tatizo la afya ya akili. Yes.
Sawa, umeweza, naona kama Agustino unataka kuongezea hapo.
Yeah, exactly. Kwenye hiyo tunasema kwamba kiujumla kabisa mtu akisema kwamba nini maana ya afya ya akili, tunasema ni ile hali ya kuwa sawa ya kiakili, kisaikolojia na kutokuwa na usumbufu wa aina yoyote katika akili yako. Kwa hiyo yeah, kwa mtu kusema kwamba mtu ana afya ya akili anakuwa na hali sawa kabisa katika namna anavyofikiria, saikolojia yake inakuwa ni sawa na pia hata anakuwa hana usumbufu katika mchakato wake wa kufikiria na kutoa yale response. Yeah, ana afya ya akili, yeah.
Huyo ndo tunasema ana afya ya akili. Lakini kukosekana kwa hilo ndo kinyume chake sasa linakuwa ni tatizo la afya ya akili.
Ya akili.
Exactly. Yaani kwamba kinyume chake kwa anakuwa na matatizo katika, anakuwa ana act tofauti na mtu wa kawaida anavyo act, anavyofikiria. Yeah, kwa hiyo inakuwa magonjwa.
Sawa, Emmanuel Wiso, umegusia kidogo sababu zinazopelekea mtu kuwa na tatizo la afya ya akili. Umeweza kutaja hapo kutumia vilevi, kuwa na msongo wa mawazo, lakini pengine kwa faida ya mtazamaji akahitaji kujua mengi zaidi, kwa sababu watu wanakuwa na misongo ya mawazo, ndiyo maisha magumu. Je, hizi ni sababu tu tosha za kwamba mtu anapata tatizo la afya ya akili au kuna sababu nyingi zaidi zinazopelekea mtu kupata tatizo hili?
Sababu ziko nyingi sana ambazo zinampelekea mtu kupata tatizo la afya ya akili. Tukiziorodhesha kwenye orodha ni nyingi mno, kwa sababu tu hata mtu anapofika hatua ya kusimamishwa kazi inaweza ikampelekea kupata tatizo la afya ya akili.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo mwanzo alikuwa ana uwezo wa kuvifanya. Sasa baada ya kuachishwa tu kazi, labda kuna familia inamtazama nyuma yake ambao ni tegemezi kwake. Kwa hiyo sasa anapoachishwa kazi inaweza ikampelekea kupata tatizo la afya ya akili, kwa sababu atakuwa na msongo wa mawazo sana, kwa sababu kuna vitu atakuwa anaona kabisa siwezi kuvifanya kwenye familia.
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikampelekea kuwa na tatizo la afya ya akili, akashindwa kufikiria vizuri. Kwa hiyo akawa ni mtu mwenye hasira. Kwa hiyo sasa kuna matokeo yataanza kutokea tukifika mbele kwenye athari ndo hizo tunasema utaanza kuona mtu ana hasira, utaanza kuona matokeo yanayotokea, labda vifo, mtu anaweza akapelekea kujiua, umeelewa? Kwa sababu anaona sasa familia yangu itanionaje? Kama nilikuwa na uwezo wa kupeleka watoto shule, sasa nimeacha kazi, siwezi kulipa ada, umeona? Kwa hiyo viko vitu vingi sana ambavyo vinasababisha mtu kuwa na tatizo la afya ya akili. Yes, kwa hiyo tukisema tuorozeshe yako mengi sana. Ni kama hivyo kuachishwa kazi, ni kama hivyo kutumia vilevi, pombe kali, kutumia vilevi hivi kama cocaine, kutumia hata mapenzi pia ni moja ya tatizo ambalo linasababisha
Tatizo la afya ya akili.
tatizo la afya ya akili. Yes, hata mapenzi yanasababisha sana. Kwa hiyo katika dunia leo tuseme zile harakati nyingi za maisha ndo zinasababisha, yani zinasababisha mtu kujikuta una tatizo la athari, tatizo la akili, afya ya akili.
Mtu. Mm.
Yes.
Sawa, labda tukirejea kwako Agustino, kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti katika jamii. Kuna wale watu ambao ni tayari sasa wao wana sijui tuite tatizo limefikia hatua kubwa, yani unakuta tayari sasa hajifahamu tena, anafanya mambo ambayo jamii inamuita chizi labda, kwamba huyu hana utimamu wa akili. Ile bado ni tatizo la afya ya akili au labda kuna utofauti wa mtu kuwa chizi na kuwa na afya ya akili?
Okay. Mtu kuwa chizi ni kati ya hali ya kutokuwa na afya ya akili kwa sababu unakuwa huwezi kufikiria sahihi kama unavyofikiri, kwa sababu mtu akiwa chizi anaweza akawa anaokota makopo barabarani, anaweza akawa analala kwenye matope na nini.
Mm.
Kwa mtu ambaye mwenye akili ya afya, I mean mwenye afya ya akili, it means kwamba hawezi akananilia, hawezi akafanya kitu kama kile, kwa sababu anakuwa anafikiria vyema kwamba hapa sistahili au sitakiwi kufanya hichi kitu katika jamii na siwezi kufanya hichi kitu katika mbele ya umati.
Mm.
Kwa hiyo anapokuwa anakuwa chizi, ule ni ugonjwa kabisa kwamba mtu asipokuwa na, kwa sababu ukisema afya ni kama afya ya mwili. Kwa mtu asipokuwa na afya ya akili, it means kwamba ana ugonjwa wa nini? Wa akili. Hata msongo wa mawazo pia ni ugonjwa. So ukiona watu wengi wenye msongo wa mawazo, kwa mfano mtu akiwa mpweke, katika sababu ambazo zinasababisha mtu kuwa na kutokuwa na afya ya akili, I mean ugonjwa wa afya ya akili, ni pia na unyanyasaji wa kijinsia, mtu anaweza akafanyia unyanyasaji wa kijinsia.
Tatizo la afya ya akili.
Pia kuna sababu ya mtu kuwa mpweke, loneliness, anakuwa hana watu wa kuongea nao na nini na nini. Kwa vile vyote vinachanganya katika hali yake na kumvurugia namna ya kufikiria, anakuwa hana hisia sahihi kama ile hisia ya mtu ambaye anajichanganya na watu, kwa sababu anakuwa ni yupo katika yeah, kwa akiwa amejitenga ni vigumu sana kupata mawazo chanya.
Anajitenga.
Kwa hiyo kutokuwa na mawazo chanya tayari ni ugonjwa wa tatizo la afya ya akili.
Mm. Tatizo la afya ya akili.
Kwa hiyo it means wewe unakuwa una mawazo ambayo sio chanya na unakuwa una hisia tofauti na sisi.
Mm.
Kwa hiyo ile upweke na unyanyasaji, kwa vyote hivyo vinachangia. Kwa hiyo mtu anapokuwa chizi pia hana afya ya akili, ni mgonjwa wa akili. Kwa hiyo
Labda naam, tukisalia hapo sasa, tutamtambuaje huyu mtu ana tatizo la afya ya akili? Ni dalili gani ambazo tukiziona kwake pengine hajafikia hatua ya kuwa chizi kama hivyo sasa, lakini vipi ni viashiria ambavyo tukiviona tunasema okay, huyu sasa tayari ana tatizo la afya ya akili, tumchukulie hatua?
okay. Tumchukulie hatua. Okay. Kuna mvurugiko wa namna ya watu wanavyofikiria. Unakuta mtu anafikiria tofauti kabisa na watu wa kawaida wanavyofikiria. Hiyo ni dalili ya kwanza. Anakuwa anafikiria hata ukiwa unamuuliza kitu au ukimuuliza suggestion au hata ukamuuliza swali tu la kawaida, utaona anaweza akawa nervous, anaweza akawa kama ana hofu au nini, akawa ya.
Mm.
Kuna watu ambao hata pia kama nakumbuka kwenye tabia nyingi ambazo zilikuwa zinaonyesha dalili ya wasichana, hasa kwa wasichana, kwamba kidogo anakuwa na tatizo la afya akili, anakuwa hata akiwa darasani au katika umati anakuwa anaminya ngumi zake hivi, au unakuta kama anakucha anajiumiza kabisa.
Au wale wengine wanakunja karatasi.
Karatasi hivi.
Mm.
Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ya nini? Ya afya ya akili, kwamba anavyofikiria.
Kunakuwa kuna mchanganyiko na hata pia mchanganyiko wa hisia. Yeah, anakuwa unakuta ulikuwa katika maongezi naye ya kifuraha, lakini yeye anashindwa kutofautisha furaha na labda ugomvi na huzuni.
Na huzuni ile.
Kwa hiyo tayari kuna mchanganyiko wa namna au mvurugiko wa namna anavyohisi. Alafu na pia unakuta mvurugiko wa watu wanavyoona vitu. Kwa hiyo unakuta mtu wewe unaona kitu tofauti, lakini yeye kwa kuwa ana ile hali ya kutokuwa na afya ya akili au anakuwa na matatizo ya afya ya akili, anakuwa anaona tofauti.
Sawa, na tukirejea kwako Emmanuel Wiso, nani hasa ni waathirika wakuu wa janga hili au tatizo hili la afya ya akili katika jamii zetu za kawaida?
Katika jamii zetu za kawaida, ya tuseme grupu la vijana linaongoza sana kwa kukumbwa na hili tatizo la afya ya akili. Yes, na inaonyesha kuanzia miaka 14 mpaka miaka 28. Yes, ni watu ambao wengi wanakumbwa na hili tatizo la afya ya akili. Kwa sababu tunaanza kuona ufikiriaji wa mtu au kijana ni pale anapo, kama ni mwanamke anapokuwa amevunja ungo au mwanaume anapokuwa amebarehe, sasa ndo anakuja kwenye ile stage ya kuwa kijana kuanzia 14 na kuendelea. Kwa hiyo pale sasa ndo anaanza kukutana na changamoto nyingi, harakati nyingi zinaanza za maisha. Kwa hiyo pale sasa ndo tunapoanza kuona vijana wengi sana performance yao na kujua huyu anaweza akawa kwenye kundi kubwa sana la vijana kuwa ndo watu wanaoongoza kwa tatizo la afya ya akili. Yes. Yeah, hilo nadhani limekaa sana.
Ndio ndo
Ndo grupu kubwa sana.
Ndio kundi kubwa. Nao pia inakuwa wapo under pressure. Yaani wengi wanakuwa wanapata ile tatizo kwa sababu wanakuwa under pressure ya kwa sababu anapokuwa kijana tayari anakuwa tunakuwa anakuwa na matamanio kwamba inabidi niende na expectation, umeona, matarajio ya jamii, jamii inatarajia mimi niwe kijana wa aina fulani, sio kijana wa ovyo. Kwa hiyo ile inakuwa tayari ni yaani ni kichocheo kikubwa. Kwa hiyo ndio maana hili kundi linakuwa ndio kundi ambalo limeathirika kwa hali ya juu zaidi.
limeathirika zaidi.
Kwa hiyo kuna yale matarajio ya familia, kuna matarajio ya jamii, kwa hiyo hivi vitu vinamchangia huyu mtu. Kama anaona mtu kuna dalili kwamba mimi kutokufanya vizuri katika matarajio haya, kutokufikia matarajio ya hawa watu, tayari anakuwa katika hali ya kupata nini, msongo wa mawazo, kwamba inakuwaje hapa, nitakuwa disappointment katika jamii yangu, hasa katika familia yangu. Unakuta kuna wazazi ambao jinsi wanavyowalelea watoto na wanavyo interact nao inakuwa ni katika mazingira ambayo yanamtisha yule mtoto kwamba mzazi wangu hana nafasi ya kukubali au kupokea disappointment ya aina yoyote, hata kama ni ndogo kiasi gani. Kwa sababu tunaonana na hao watu hata tuko vyuoni na wapi na wapi, nakutana na mtu ambaye anasema jamani, au unakuta mtu hata pia atakuwa hata alishafeli, lakini anashindwa kumwambia mzazi wake kwamba mimi jamani, sasa hivi chuo sipo chuo tena, kwa hiyo naomba unisaidie labda nianze tena kozi nyingine.
Sipo chuo tena.
Kwa hiyo yeye tayari unaona pale, kwa hiyo ile pale atakapokuwa kwamba ana hofu kwamba mimi wazazi wangu mpaka sasa hivi hawajajua kwamba kuna taarifa fulani, tayari inakuwa ina stress, inakuwa inamfanya anakuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo hawa watu ndio maana kwa nini wanakuwa wananalia, ni kama ni weak link, kama wana udhaifu katika.
Vijana tumekuwa na matarajio mengi sana ambayo wakati mwingine yanazidi mipaka. Unakuwa na matarajio nifanye hivi, jamii nione hivi, lakini wakati mwingine matarajio hayo yakienda nje na ulivyokuwa umepanga, ndio inapelekea tatizo la afya ya akili. Mtazamaji, tunaendelea kuangazia hapa mchango wa taasisi binafsi katika kupambana na au kukabiliana na tatizo la afya ya akili. Nipo hapa na Emmanuel Wiso pamoja na Agustino Wiso kutoka taasisi ya Foundation for Community Care, ambao wao wanajihusisha sana na wanawake pamoja na watoto katika kukabiliana na matatizo mbalimbali ambayo wanakutana nayo katika jamii. Labda tukirejea hapo, vijana wamekuwa na hali ya kukata tamaa sana siku hizi katika maisha, kutokana na ugumu wa maisha, labda mambo yake hayaendi vizuri, anakata tamaa. Hiyo ina uhusiano gani na afya ya akili? Kuna mtu unakuta amekata tamaa kabisa, labda amehitimu chuo, ametembeza fomu maeneo mbalimbali, bado ku apply kazi, lakini mambo hayajakubali.
Apply kazi.
Mwisho wa siku anakata tamaa na maisha, anakata tamaa na kutafuta kazi. Hii tatizo lina uhusiano gani na afya ya akili?
Lina uhusiano mkubwa sana. Kuwa tu na ugumu wa maisha pia ni tatizo la afya ya akili tu mojawapo ambao litamfanya mtu kila saa awe na msongo wa mawazo. Umeona eh? Kwa hiyo mtu anapomaliza chuo, anapo apply kazi, alafu akakosa kazi, Na ile elimu kumbuka ameitafuta kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo inakuwa haina faida. Kwa hiyo inabidi aanze kutengeneza skill nyingine za maisha ambazo sasa ndo zinaweza zikaanza kumpelekea kuwa na tatizo la afya akili kwa sababu ya changamoto anazokutana nazo.
Kutana nazo.
Yes, kwa hiyo hali tu ya kuwa tu katika ile hali ya ugumu wa maisha pia ni sababu mojawapo ambayo vijana wengi wanakuwa kwenye hilo tatizo la afya ya akili.
Juu ya katika hilo jambo pia naona kwamba kwa mtu ambao anakuwa na afya ya akili, ambaye anafikiria na anakuwa na hisia sahihi tunazozitegemea kwamba anapokuwa amekosa kazi labda anahangaika na nini na nini, kukata tamaa inakuwa sio jambo ambalo mtu anaweza akalifikiria, kwamba kama akiwa ana support, akiwa ana mawazo chanya, sio kwamba katika kwa maana nyingine ya kutokuwa na kuwa na afya ya akili ni kuwa na mawazo chanya. Ukiwa kinyume chake wewe unakuwa ni nini? Hauna afya ya akili au una ugonjwa hasi, exactly.
Hauna afya akili. Ukiwa na wewe muda wote unawaza hasi.
Sasa kwa huyu mtu ambao anafikiria kwamba sasa hivi nimekosa kazi, labda nimehangaika hata kama ni miezi mingapi, alafu nikaacha kupambana, nikawa nimekata tamaa, ni kwamba tayari wewe unakuwa una hisia na fikira ambazo ziko hasi. Kwa hiyo hapa pia ni nini? Ni tatizo la afya ya akili.
Ni tatizo.
Kwa hiyo kwa mtu ambao anafikiria vizuri, ambao ni ana mawazo chanya na pia anakuwa na motivation nzuri, means kwamba either atafikiria alternative, kwa sababu mtu ambaye atafikiria kwamba nifanye njia gani nyingine ili mimi kufanya nini, kutoboa kimaisha au kufanikiwa kimaisha, ehe.
Kufanikisha hili.
Kwa hiyo huyo mtu atafanyaje? Either atakuwa innovated, ataanza mawazo ambayo ya kufanya kitu fulani katika jamii yake ambayo kitamuingizia kipato, mabadiliko makubwa katika jamii yake, au pia atafanya biashara. Kwa hiyo kukata tamaa pia ni nini? Ni mojawapo ya kutokuwa na afya ya akili. Kwa hiyo kwa mtu ambaye mwenye afya ya akili lazima atafikiria afanye nini, yaani nini ya plani nyingine nifanye, nitoke vipi.
Nitoke vipi wenyewe wanasema.
Kwa hiyo kama ni kufanya biashara kama nini, kwa hiyo atakuwa engaged katika jamii yeye huku na huku, exactly.
Anachakalika huku, anaingia, anatoka huku. Kwa hiyo kumbe kukata tamaa pia ni sababu mojawapo ya kutokuwa na afya ya akili.
Ya akili, yes, kwa sababu akili yako inakuwa haifikiri.
Ni dalili, yeah, dalili kwa nini ukate tamaa.
Ni dalili mojawapo. Sawa, bila shaka ni funzo sasa kwa vijana kutokukata tamaa. Ukishindwa huku, unahamia huku. Mambo huwa hayashindikani.
Afu na pia kwenye tunakuja kwenye, nilikuwa napenda kwamba tunarudi kidogo kwenye hizi sababu ili wawe wanapata view nzuri kwenye hizi sababu, kwa sababu sababu ziko nyingi sana.
Ndio.
Tukasema kwamba kundi gani pia lilikuwa linaathirika sana ya tukasema kwamba wanawake na naweza kusema kwamba wanawake na watoto pia wanakuwa ni kundi kuu, kwa sababu tunaona kwamba wanawake ni kati ya waathirika wengi wa unyanyasaji wa kijinsia.
Waathirika wakuu.
Unyanyasaji wa kijinsia kwamba unakuta mtu alifanyiwa unyanyasaji wa aina fulani, au labda ya kama labda either alibakwa au kama mtoto wa kike katika familia alikuwa anatengwa kwa namna fulani. Hizo zote ni vichocheo ambavyo vinaweza vikamfanya akaenda kwenye kuwa na tatizo ambalo linamfanya yeye anakuwa hana afya ya akili. Sasa nilikuwa nataka pia niongelee pia kuhusu hili jambo la mtu kutokuwa na afya ya akili kwa sababu ya kuvuta bangi na nini. Vijana wengi kwamba mtu anakuja anakata tamaa kwa sababu alikuwa anatumia bangi na nini, inakuwa imemchanganya, kwa hiyo inakuwa inamfanya anakuwa ana hisia tofauti. Na pia magonjwa ya muda mrefu. Unakuta mtu alikuwa na ugonjwa wa muda mrefu ambao umemfanya akakata tamaa katika maisha, kwamba either kwamba anajua kwamba anaweza nikafa leo au kesho. Umeona? Kwa ile pia inaweza ikamfanya pia akawa na tatizo la afya.
Na tatizo hilo.
Kwa hiyo magonjwa ya muda mrefu yanahitaji mtu kuwa na familia karibu, ili familia iweze kumfanya awe na mawazo chanya, sio mawazo hasi. Familia na marafiki na nini, wote hao wanachangia kumzuia mtu kutokuwa na.
Labda hapo nadhani ni muhimu sana kwa faida ya msikilizaji, na hapo tunamzungumzia mzazi, mlezi, mwanamke. Labda hili kundi la wanawake na watoto wanahitajika kupata labda elimu gani, wanatakiwa labda kupata handling ipi, wazingatiwe kwa kiasi gani ili kusudi wasiangukie huku kwenye hili tatizo, tukianzia kwako Emmanuel.
Wanawake na watoto wanahitaji sana ukaribu. Yes, mtoto ili afikiri vizuri, awe na afya akili, anahitaji ukaribu wa uangalizi wa wale watu wa karibu wanaomwangalia kama mtoto, kwa sababu akili ya mtoto ndo inapoanza kunasa vitu na kuweza kuwa na afya ya akili kwa sababu ya ile elimu ambayo anaipata katika ukaribu wa watu ambao wanampa malezi bora. Na mwanamke Labda tu nikirudi kwa mwanamke pia naye, mwanamke naye pia anahitaji sana ukaribu wa jamii iliyomzunguka. Yes. Let's say kwa mfano labda familia, mama peke yake hawezi. Kwa hiyo unakuta ile kuwa single mother au mama ndo baba, mama ndo kila kitu, inaweza ikaathiri sana akili ya mtoto na mama kwa sababu ya zile changamoto na mikiki ya maisha ambayo mwanamke anakutana nayo pamoja na mtoto yule. Kwa hiyo wanahitaji sana ukaribu, wanahitaji sana kukua katika ile hali ya ukaribu, kupewa elimu na kusapotiwa pia, ili kuwafanya wawe katika ile hali ya kuwaza vyema, kuondoka na ile tatizo la afya ya akili.
Wakati mwingine watoto wao wanashuhudia magumu mengi sana ambayo wazazi wao wanayapitia.
Mm.
Unakuta toka yuko mdogo anaona mama anafanyiwa hivi, anaona baba anamfanyia hivi mama, mwisho wa siku vile vitu anakuwa navyo na yeye sasa.
Mm. Mm.
Nadhani labda kuna sababu kubwa ya kuangalia mzizi katika jamii zetu. Kipi hasa kimesababisha hili?
Ndo niongezee hapa kidogo, ndo maana nikasema mtoto anapoishi na wazazi katika ukuaji wake anakuwa kwa kunasa vile vitu ambavyo anaviona wazazi wanafanya.
Ehe, no.
Wanavifanya.
Yes. Kwa hiyo mama akiwa na furaha na akawa anafanya mambo vizuri pamoja na baba, inampelekea mtoto kuwa na afya ya akili kwa sababu italeta amani ndani ya familia. Lakini kunapokuwa na mikanganyiko, ugomvi, kupigana, kelele, hakuna amani ndani ya familia, inampelekea mtoto kukua katika stress. Kwa nini baba anamfanyia mama hivi? Au kwa nini mama anamfanyia baba hivi? Kwa hiyo inamuathiri ndani. Kwa hiyo anavyozidi kukua, anaweza akakua, lakini bado kile kitu kikawa ni tatizo tayari kimesha muaffect katika ubongo wake au akili yake. Kwa hiyo inaweza ikawa inampelekea ikawa ni sababu kubwa yeye kuwa katika tatizo la afya ya akili kwa sababu ya kuishi katika ile hali ya kukumbuka matatizo ambayo mama yake aidha alikutana nayo au baba yake au ile familia yake ambayo alikuwa anaipenda zaidi. Yes.
Vile vitu vinabaki kichwani.
Kichwani, yes.
Sawa. Wakati fulani liliwahi kufanyika kongamano kubwa sana la afya ya akili. Lilifanyika hapa Dar es Salaam na mgeni rasmi pale alikuwa ni waziri wa afya Ummy Mwalimu. Miongoni mwa masuala ambayo yalishika sana akili za watu ni takwimu iliyotolewa pale kuhusiana na afya ya akili.
Mm. Mm.
Sikumbuki sawa sawa, nadhani bila shaka utakuwa unaifahamu takwimu kwa sasa hivi ipoje, kati ya watu wangapi pengine tunaweza tukasema hapa hawa wana possibility ya kuwa na afya ya tatizo la afya ya akili.
Tunasema katika mkusanyiko wa watu watano, yani takwimu jinsi ambavyo inaonyesha, mtu mmoja akosekaniki ambaye mwenye tatizo la akili, ya afya ya akili. Yes, yani ni lazima atakuwepo tu mwenye hilo tatizo la afya ya akili katikati ya watu watano, takwimu jinsi ambavyo inaonyesha.
Mwenye hilo tatizo.
Na pia hapo hapo hiyo takwimu inaonyesha mpaka umri. Ndio maana nikasema kuanzia miaka 14 mpaka miaka 28.
28.
Yeah. Hapo ndo tunaona takwimu nyingi sana inaonyesha hao watu wa kwenye huo umri ndo wana tatizo kubwa sana la afya ya akili, ambao ni vijana, ambao ni wa kike na wa kiume pia. Sasa tunazungumzia jinsia zote mbili, ke na me.
Hapa tupo watatu, kwa hiyo kuna haja kwamba mwenye tatizo pengine ni katika wale wawili ambao hawajaongezeka.
Hawajaongezeka, yes.
Tuichukulie kwa mantiki hiyo.
Na pia nilikuwa nataka niongezee pia kwenye hiyo tatizo la kwenye hiyo kwamba tuwaelimishe vipi wazazi na watoto pia katika namna ya kuandaa kutokuwa na hii tatizo au kuwa na afya nzuri ya akili.
Tatizo la afya ya akili.
Ni kwamba kwa upande wa wanawake inabidi pia kwa namna yote ile kwamba either ni katika vikundi au ni nini, wawe supported na kupewa moyo kwamba mwanamke unaweza ukawa na nafasi fulani katika jamii, sio kwamba kila siku uwe chini. Kwa hiyo ni kwamba yani kwa namna yote kwamba kwenye vikundi na jamii na serikali inabidi ihakikisha wanawake wanakuwa wana positive mindset, wana mawazo chanya. Na pia katika familia zao pia waweze kuwaepusha watoto na matatizo yao ya mahusiano kati ya yeye na mume wake, au na wewe pia mwanaume kati ya yeye na mke wake, kwamba unapokuwa mna matatizo wewe na yani msiwahusishe watoto matatizo yenu ya ndoa, kwamba kama mnaenda kama ni mnagombana au kama ni nini, mnakuwa mna conceal, mnakuwa kwamba mtagombana huko kama ni ndani au ni nje au ni wapi, Nje, yani nje ya uwepo wa watoto. Mnapokuwa na watoto wenu mnakuwa mnaonyesha upendo na furaha, ili watoto hao wawe na mindset nzuri katika nani, wasiwe affected kisaikolojia na matatizo yenu. Na pia hawa watoto muwe mnafundisha, muwe mnawapa nafasi ya kuzungumza na nyie. Sana sana wazazi wa baba, yani wazazi wa kiume sana sana wanakuwa hawana nafasi wala hawana muda wa kuongea na okay, yeah, unapoongea na mtoto wako, unapoongea naye kwa mara nyingi au kwa muda mrefu sana na kuonyesha kwamba nipo karibu na wewe, unamfundisha mtoto kuwa na, sio lazima useme kwa mdomo kwamba mwanangu naomba uwe wazi kwa jambo lote linalotokea.
Anakosa muda.
Ni kwamba unapokuwa tu karibu yake naye anakuwa kwamba babangu au mamangu yupo karibu na mimi, kwa naweza nikamwambia kitu chochote ambacho kinatokea katika maisha yangu, kwamba kama nipata either ni unyanyasaji wa kijinsia au labda kuna tatizo fulani ambalo mimi linanipa msongo wa mawazo, na kwa ni rahisi sana mimi kukimbia kwake na kumwambia. Kwa hiyo yeye hata atanipa solution kwamba nifanye nini kwa niepuke na matatizo. Kwa hiyo fanya watoto hawa waweze kulelewa katika namna kwamba wawe wazi zaidi, kwamba either inapotokea tatizo lolote waweze kutamka. Kwa hiyo katika matatizo ambayo yanaweza yakatokea, inaweza ikawa pia ni chanzo au vichocheo vya mtoto kutokuwa na afya ya akili. Kwa anapokuwa anaweza akaja kuambia, inakuwa ni rahisi kuepuka na haya matatizo, anakuwa na afya nzuri ya akili.
Akuone baba au mama ni kimbilio sasa, sio mtu wa kumuogopa.
Exactly. Mama, baba, marafiki pia, yani kila mtu ambaye unamuona upo naye karibu, mpe nafasi, muonyeshe kwamba mimi nipo kwa ajili yako. Unapokuwa na tatizo lolote usiweze kuficha, yani kwamba ile hali ya kuficha tu kwamba nimefanyia hivyo, ndio ile kwamba mtoto akifanyia unyanyasaji anakuwa anaona aibu kwamba nitaongea,
Nitaanzia wapi kulisema hili?
nitaanzia wapi kusema kwamba nimefanyiwa hivi, au hata kama ni mwanamke au ni nini, kwamba nitaanzia wapi, au kama labda na madeni. Sasa hivi madeni haya ndio yananipa mawazo makubwa, nitaanzia wapi mimi kuambia labda jamii au marafiki zangu kwamba na madeni hapa na hapa, nifanye nini? Sasa kama sio lazima mtu akupe hela, hata ile tu kukushauri na kukupa comfort, kukupa hope, tayari inakupunguzia wewe nafasi kubwa ya kupata msongo wa mawazo, sababu tayari unakuwa uko comforted, kwa hiyo unakuwa unajisikia kwamba mimi na watu wapo karibu na watu wananisaidia, hata kama ni kimawazo watanisaidia, watanipush mbele, hawataanza kunipa lawama.
Ushauri labda.
Kwa hiyo kila siku kila mtu lawama lawama lawama, yule mtu anakuwa hawezi kukwambia, na pia anakuwa pia hawezi kukwambia tatizo lake, lakini pia anakuwa na hofu, inamletea msongo wa mawazo kwamba anakuwa na hofu sasa akijua itakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo ile pale inakuwa inachochea yule mtu kwa kutokuwa na afya ya akili.
Sawa, kabla hatujaangazia labda athari za moja kwa moja katika jamii za hili tatizo, tutakuja pia tuzungumze mchango wa taasisi binafsi.
Mm. Mm.
Wewe ni mkurugenzi wa Foundation for Community Care.
Mm.
Unajihusisha sana na wanawake na watoto, na tumesema hili pia ni kundi athirika la tatizo la afya ya akili.
Yes. Mm.
Labda ni jitihada gani ambazo mnazifanya katika kukabiliana na hili?
Okay, shukran sana. Mchango wa taasisi katika jamii hususan kwenye swala hili la matatizo ya afya ya akili ni mengi, kwa sababu mchango wetu sisi mkubwa kwanza, kwa mfano, na tunaposema 16 days of activism, zile campaign, siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, hiyo ni mojawapo tu ya mchango mkubwa wa taasisi binafsi katika jamii.
Naam.
Ni ile hali ya sisi sasa kama watu ambao tumeamua kujitolea kwa ajili ya jamii, ndo muda wetu hasa wa kukaa karibu na jamii kwa ajili ya kusikiliza na kujua matatizo na changamoto ambazo jamii inakutana nazo. Kwa hiyo hizo ni kampeni ambazo huwa tunazifanya kila mwaka kwa ajili ya kusikiliza, kwa sababu tunaamini ukatili wa kijinsia pia unaweza ukawa ni sababu kubwa ya mtu kutokuwa na afya ya akili, kwa sababu atakuwa anawaza kile kitu alichofanyiwa iwe ni kibaya, umeelewa? Na tunaona kabisa ukatili wa kijinsia unafanyika sana kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo sisi kama taasisi binafsi, mchango wetu sisi sana ni kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia ili kuwarudisha watu kuishi katika kizazi cha haki na usawa. Pia tunaona kwamba watu ambao wanakutana na watu ambao wako kwenye msongo wa mawazo wanahitaji sana ushauri. Ndio maana kuna taasisi binafsi ambazo zinatoa ushauri na saa, tunasema zinatoa ushauri na saa kwa ajili ya kuzungumza na kujua matatizo ya watu ambayo wameyabeba ili kupunguza msongo wa mawazo na kuwatoa watu kwenye hilo tatizo la afya ya akili.
Mchango mwingine tunasema watu wafanye mazoezi. Umeona sasa hivi kuna hizi marathon nyingi sana. Kwa mfano taasisi za fedha, kwa mfano mabenki yanaanzisha marathon, kuna taasisi binafsi kama sisi tunafanya marathon. Umeelewa? Yote ni kuisaidia jamii kutoka katika tatizo la afya ya akili. Unapofanya mazoezi inasaidia sana, na ndio maana tunasema tunapokimbia kwa makundi inatusaidia kwa sababu tunabadilishana mawazo, inafika pointi tunakutana na watu ambao sasa wanakuwa ni kama marafiki wapya. Kwa hiyo ile tu kukutana na watu na kukaa pamoja tayari inakusaidia kusahau baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinakupelekea wewe aidha kuwa na msongo wa nini wa mawazo.
Mm.
Yes, kwa hiyo mchango mkubwa pia tunavyoanzisha hizi marathon na vitu vingine ambavyo naweza nikasema kama ni mchango kutoka kwenye taasisi binafsi ni kama hizi shule pia za watoto, hizi za watoto ambao tunasema ni watoto yatima, umeelewa?
Mm.
Hizi charity ni ile kuonyesha upendo na wao waone wanathaminika kwenye jamii. Na maana bado kuna watu wako karibu na sisi, hata kama hatukupata upendo kwa wazazi, lakini kuna wanatujali, wanatupenda, wanatushauri, wanatusapoti.
Mm. Bado kuna watu wanatujali. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna mchango mkubwa sana kama taasisi binafsi kwa kweli kwenye jamii kwa ajili ya kuwasaidia watu kutoka kwenye tatizo la afya ya akili. Yes.
Bila shaka, lakini zipo taasisi, kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wao wana kitengo maalum cha counseling unit kwa ajili ya kuwashauri.
Mm. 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 Mm.
Labda ule ushauri ambao watu wanakwenda pale wanapewa, ule unakuwa una faida gani hasa katika kukabiliana na hili tatizo?
Una faida kubwa sana kwa sababu unapokuwa na mawazo alafu yale mawazo yakawa yanakupelekea msongo wa mawazo, unashindwa kupata maamuzi au majibu ya kile kitu.
Mm. Mm.
Unahitaji mtu wa kukushauri, kwa sababu kuna muda inafika unaweza usione njia kabisa mbele.
Mm.
Kwa hiyo yule unayeenda sasa anayekupa ushauri una uwezo wa kumwambia, kwa sababu yeye yuko kwenye hali nzuri ya kiakili, ya afya ya akili, ana uwezo wa kukushauri ukaiona njia, ukajikuta yale maamuzi ambayo mabaya pengine ulikuwa unafikiria kuyaamua, ikawa ni sababu ya wewe kukufanya sasa usifanye tena maamuzi mabaya.
Ulikuwa unayafikiria. Mm.
Umeelewa? Kwa sababu athari tunasema inaweza kukupelekea mtu kujiua, lakini kabla ya kujiua tunaona mtu yule wa mwisho uliokutana naye, je, alikushauri nini?
Mm.
Kwa hiyo ushauri unasaidia sana kurudisha afya ya akili kwa mtu mwenye tatizo la afya ya akili au mwenye msongo wa mawazo. Na ndio maana huwa tunawashauri watu wasisite kusema kwa watu wanaowaamini.
Mm.
Unapopitia changamoto yoyote ambayo unaona kabisa inakufanya wewe unakuwa una tatizo la afya ya akili, unakuwa unaogopa, yani unakuwa unajitenga, tunaanza kuona kwa sababu kile kitu ndani kinakusumbua. Tunaomba usikae kimya, jaribu kukutana na watu ambao unawaamini, omba ushauri kwao, watakushauri kwa sababu unawaamini.
Mm.
Elewa? Ukishindwa kama hakuna watu, ndo kama hivyo sasa, nenda kwenye taasisi kama hii Mlimani pale, utasaidiwa, utapewa ushauri. Umeelewa? Ya, ule ushauri utakusaidia sana. No.
Sawa. Mtazamaji unaitazama Jahara kwa siku hii ya leo ya Januari 11 mwaka 2023. Tupo hapa tunaangazia mchango wa taasisi binafsi katika kukabiliana na tatizo la afya ya akili. Bila shaka unaendelea kujifunza mengi zaidi ukiwa hapo. Ametoka kumalizia hapa Emmanuel Wiso kwamba usikae kimya, zungumza. Ikiwa unakabiliwa na tatizo lolote lile, basi mtafute mtu mmoja unayemwamini, zungumza. Kadri unavyozidi kuyatoa ndivyo ambavyo unazidi, Waingereza wanasema unazidi kupata relief, unazidi
Kupona.
kutuliza nafsi, kwa sababu ni mengi.
Kuituliza nafsi.
Lakini labda pengine kuna changamoto zote ambazo mnazipitia labda katika kufanikisha labda hili ambalo au adhima yenu labda katika kuisaidia jamii kukabiliana na haya matatizo, kuwasaidia wanawake, watoto kukabiliana na tatizo la afya ya akili. Changamoto gani labda pengine ambazo unakili hizi huwa tunakutana nazo au tunakutana na watu wenye matatizo kama haya na haya ambao jamii kwa ujumla inahitaji kuwa na uelewa fulani? Unajua kwenye jamii kuna nadharia nyingi.
Mm.
Unaweza ukaenda mtu akamwambia tatizo la afya ya akili akakwambia mbona mimi sina.
Mm.
Si kuna milembe kule, mbona unakuja kutuambia sisi badala ya kwenda kule?
Mm. Mm.
Hilo limekaaje?
Mm. Okay. Labda nianze alafu nitakuachia na wewe kidogo, maana naona hapo ni sehemu kidogo kubwa.
Mm. Mm.
Umeuliza kwamba changamoto tunazokutana nazo.
Mm.
Yes. Hata mtu ambaye tu kwamba una yani Upo katika ile hali ya akili ya kawaida, yani wewe sio kichaa wala sio chizi.
Mm.
Upo kwenye asilimia kama 90 ya kuweza kupata tatizo la afya ya akili.
Mm.
Kwa hiyo usijione uko salama sana, unahitaji hata wewe pia ushauri. Sasa changamoto tunazokutana nazo, mtu akiwa kwenye hali ya kawaida kama wewe hivyo anaweza akajiona yuko salama, lakini usalama wake unakuwa haupo kwa sababu ya zile changamoto anazokutana nazo katika maisha.
Mm.
Kwa hiyo unakuta zile ndio zinaweza zikafanya zikaleta matokeo. Sasa watu wa namna hii wamekuwa wakificha sana. Kwa hiyo changamoto kubwa tunayokutana nayo ya kwanza ni kuficha matatizo.
Watu hawazungumzi.
Watu hawazungumzi, watu hawasemi ukweli, hawazungumzi yale mambo yanayowasumbua. Lakini changamoto pia nyingine ambayo ni kubwa tunayokutana nayo sisi kama taasisi binafsi, ugumu mkubwa kwenye jamii ni watu, yani kuipeleka elimu imekuwa ni ngumu sana. Kwa mfano hata kwenye ukatili wa kijinsia, tunaona familia kwa familia zinamalizana.
Mm.
Umeona, labda mtoto let's say amefanyiwa ukatili wa kijinsia, amebakwa. Hiyo tayari tunaona kabisa inahitaji ushauri sana kumfanya yule mtoto akae sawa kisaikolojia na kiakili.
Mm.
Sasa unakuta ndugu, unakuta wazazi na yule upande wa yule mtu aliyemtendea yule mtoto wanakaa kuzungumza kifamilia na kuyamaliza katika hali ile ya kawaida tu. Sasa ni kama kumficha vile muhalifu. Sasa inaendelea kumuumiza kwa sababu yule aliyefanyiwa anaona kama watu wanaona nilichofanyiwa ni sawa, kwa sababu yule aliyenifanyia anaona hajachukuliwa hatua zozote. Kwa hiyo hiyo imekuwa pia ni changamoto kubwa sana ya watu kuwaficha wahalifu kwenye jamii. Kwa hiyo tunachohitaji ni ile jamii kufunguka. Sijui kama unanielewa, kufunguka.
Mm.
Kwa hiyo wakifunguka, sisi zile package ambazo tuko nazo kwa ajili ya kuisaidia jamii, tuna uwezo wa kufikisha. Tuna uwezo wa kufikisha ujumbe vizuri sana. Na utaona kwamba tuna changamoto nyingine, watu hawataki kufika kwenye vituo sahihi. Kwa mfano hapa Mlimani kuna sehemu ya ushauri, si ndio?
Mm.
Tunaona kwamba wanaofika ni wachache sana, lakini sio kwamba hakuna watu, wapo, umeelewa eh? Lakini hawataki kufika kwa sababu hawataki kutoa vile vitu vya kubeba.
Kutoa vile vitu. Mm.
Kwa hiyo mimi hizo ni changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo.
Na pengine labda mtu anahofia kabla hujaendelea hapo kaka Agustino, mwingine anahofia kwamba sasa nikifika pale nikasema mimi nimepitia haya na haya, watanionaje? Watanifikiriaje? Labda uwaambie kwamba mimi nilivyokuwa mdogo labda nilibakwa, nilifanywa hivi na hivi. Nadhani hivyo ndio miongoni mwa vitu ambavyo vinawakwamisha watu wengi sana kufika kwenye vile vituo, na ndio nadharia ambazo zimejengeka kwao. Labda tuendelee hapo ka.
Sasa labda nikusaidie hapo ili Agustino aendelee.
Mm.
Tunasema sisi ambao tumejitolea kwa ajili ya jamii, sisi ni kama wachungaji, na ndio maana unaona wachungaji wengi wanabeba matatizo ya waumini, hawayasemi.
Mm.
Kwa hiyo wakiogopa wataona, yani tutaonaje katika jamii, lazima wajue kwamba unapopeleka tatizo lako kwa mtu ambaye unaona anaweza akawa msaada kwako, lazima kwanza umwamini yule ni msiri wako. Ukishaamini hivyo, itakusaidia kujua kwamba niko uhuru kuzungumza chochote ambacho nimekutana nacho. Kwa hiyo itasaidia kwa sababu watazamaji wanaweza kuwa wanatazama, lakini pia unavyosema ni sahihi kabisa, wanaweza kuwa na mawazo kama ya kwako kwamba nitamwambiaje mtu nimebakwa, nitaanzia wapi
Mm. Taanzia wapi? Kama baba tu nyumbani nimeshindwa kumwambia.
kumwambia.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo wasiweke hiyo hofu, wasiogope, ila waweke ile imani ya kuamini kwamba matatizo yangu nikimweleza Agustino, Agustino atakuwa ni msiri na atanipa mawazo mazuri ili kunitoa kwenye hili wimbi ambalo niko nalo sasa hivi la haya matatizo ambayo nayapitia. Sawa, anaweza akaendelea.
Mm.
Okay. Kwenye changamoto hapo, naona changamoto kuu ni naongezea kwenye hii sababu ambayo imeongelea hapo, ni sababu ambayo inaendana na hiyo sababu kwamba hawa watu wanakuwa hawana elimu juu ya hili jambo, kwamba ukosefu wa elimu au kutokuwa na awareness, kwamba kufahamu kwamba hili jambo ni lipo na ni mtu yoyote na asilimia kubwa ya yetu sisi sote tupo katika hatari ya kupata hili tatizo.
Mm.
Kwa hiyo kutokuwa na elimu juu ya hili jambo Ndo inampelekea mtu kutojua kwamba sasa hivi na dalili au nipo katika hatari kuu ya kupata matatizo ya kuondoa afya yangu ya akili. Kwa hiyo nifanye. Kwa hiyo changamoto ya taasisi inapokuwa inajaribu kusambaza, inajaribu kutatua hili tatizo, ni vigumu kutatua bila kutoa elimu. Kwa hiyo inabidi kwamba afya ya akili iwe katika vitu vikubwa ambavyo serikali inatoa elimu kwa wananchi zake, either iongezwe katika mitaala au katika syllabus.
Katika syllabus ndio.
Kwa hiyo kwamba kila mtu hadi kule majumbani, kwamba hata wazazi pia wahamasishwe. Kwa hiyo uhamasishaji naona unakuwa ni mdogo sana, kwamba yani hili ni jambo ambalo kwa wenzetu sasa hivi ndo jambo kuu, ndo top topics, hot topics katika kila mihadhara huko sana sana kaskazini. Umeona ni kwamba wanaongelea kwamba afya ya akili, afya ya akili kila siku, kwa sababu wanajua afya ya akili ndio inapunguza hata productivity ya mtu, kwamba uzalishaji wa mtu katika jamii, kwamba kama hana afya ya akili it means kwamba hawezi akajihusisha katika zile shughuli za kuleta kipato au na kuinua nchi.
Za uzalishaji labda.
Kwa hiyo wenyewe wanaona kwamba hili ni jambo la kutia mkazo. Sasa hapa kwa kwetu sisi hata pia ni nchi nyingi za ndani ya Afrika na East huko kwamba bado mkazo haupo kwa ajili ya kuhamasisha hizi taasisi na serikali yenyewe pia kuhamasisha zile taasisi zake ndani ya serikali kutoa elimu, kumjulisha kwamba kila mtu katika jamii anapata elimu, kuanzia mtoto, vijana mpaka watu wazima wanapata elimu, wajue kwamba afya ya akili kweli ni ipo, ni jambo, sio tu afya ya mwili tu, afya ni tatizo kuu, na pia kuna magonjwa au pia kuna hali ya kutokuwa na afya ya akili na itakupelekea kuwa na athari 1 2 3, au na pia ukiona dalili 1 2 3 inabidi ukimbie sehemu fulani kupata msaada ili kujiepusha na hii afya na tatizo ambalo litaweza likakuondolea hii afya ya akili.
Na ni tatizo.
Umeona eh? Kwa hiyo ni uhamasishaji na elimu kutoa. Na pia serikali pia iweze serikali na hizi taasisi pia ziweze kuongeza hivi vituo, sababu vituo kama unavyoona vituo viko vichache vya kutoa counseling. Hata pia mahospitali pia waongeze pia yeah, I mean physio.
Hizo sekta.
Na naona kwamba watu wengi wanataka kwenye therapy, wanasema kwamba kwa wenzetu kwamba unakuta hata mtu anakuwa hana matatizo, inabidi aende kwenye therapy. Kwa hiyo waongeze vitengo vya therapy na counseling katika jamii, kwamba ili mtu anapokuwa anaona dalili, baada ya kuelimishwa, anapoona dalili mimi ipo katika hatarishi kwenda kuwa na hii tatizo, anakimbilia kwenye hivyo vituo na anapewa
Anapewa huduma.
msaada au anapewa huduma. Kwa hiyo elimu na vituo pia viongezwe na uhamasishaji uwe mkubwa.
Sawa, shukrani sana Agustino. Mtazamaji, bila shaka umeweza kujifunza mengi sana katika Jahara kwa siku hii ya leo ambayo tumeangalia mchango wa taasisi binafsi katika kukabiliana na tatizo la afya ya akili. Tumeweza kuangalia nini hasa maana ya tatizo lenyewe, lakini limeenea kwa kiasi gani au limeathiri watu kwa kiasi gani, sababu gani zinazopelekea, lakini tumegusa kiini chenyewe cha mada kwamba taasisi binafsi kama hizi ya Foundation for Community Care zina mchango gani katika kukabiliana na tatizo la afya ya akili. Swala kubwa ni kuendelea kuwa wawazi. Unapokuwa na tatizo basi zungumza, hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa katika kukabiliana na matatizo kama haya. Mimi ni kushukuru sana Emmanuel na Agustino kwa somo hili zuri kwa watazamaji. Naam, mtazamaji, na hapo ndio tumefika tamati kwa ya Jahara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa na mimi Onesmo Milanzi, kwa niaba ya wote nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.